Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tumekasimiwa majukumu ya kuandaa mpango wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara. Tumetembelea katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya kilimo, uvuvi, utalii, nishati na maeneo mengi ambayo yanahusisha masuala ya biashara ili kuangalia kwamba hali halisi iliyopo kwenye masuala ya biashara na uzingatiaji wa haki za binadamu. Na kwa ujio wa Kagera tumekuja kuangalia masuala ya kilimo na uchumi wa bluu. Kwa hiyo tumetembelea katika maeneo ambayo wavuvi wanavua kuangalia jinsi gani wanafanya majukumu yao, lakini pia kwa kuzingatia haki za watoto. Tunaangalia masuala ya biashara, haki za binadamu kwa zaidi katika watoto. Kwa hiyo tumepita maeneo hayo, lakini pia tumetembelea kiwanda cha Kagera Sugar ili kuangalia namna gani wanafanya uzalishaji, lakini kwa kuzingatia masuala ya haki za watoto. Tunaangalia hali halisi ilivyo ili tuweze kuandaa mpango wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara uweze kukidhi haja katika nchi yetu. Na tumezungumza na wazalishaji kwenye kiwanda cha Kagera, lakini tumezungumza na wavuvi wenyewe ambapo wametuambia kwamba ni kweli watoto wanafanya kazi kwenye maeneo yao ya uvuvi. Kwa hiyo tumeangalia hali halisi ilivyo na tutaweza kuandaa mpango wetu utakaokidhi haja. Tumekuja hapa pia Tumaini, kituo cha kulelea watoto cha Tumaini hapa Kagera, kuangalia hali halisi na pia kujua ni changamoto gani watoto zinawapata au jamii katika ulezi wa watoto mpaka kufikia wakaja kwenye kituo kwa ajili ya kupata malezi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo wametuambia, ikiwemo ukatili, ikiwemo masuala ya uyatima, lakini kubwa zaidi ni suala la jamii ama wazazi kukimbia majukumu yao. Wazazi hawataki kuwalea watoto, watoto wamefika hadi sasa wanajilea mpaka mtoto anakwenda anakotaka, akilala nyumbani asilale nyumbani, maana yake kwake yeye ni sawa, kwa sababu wazazi wamekimbia majukumu yao. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii, si jamii tu ya Kagera, lakini hili ni janga la kitaifa la watoto wa mitaani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza tusikimbie majukumu yetu katika kuwalea watoto tukawaacha na kuwa watoto wa mitaani. Hakuna mtoto wa mtaani, watoto ni wa kwetu. Tuchukue majukumu yetu katika kuwalea watoto ili tusibaki na watoto wa mitaani. Utamaduni wa kizamani, mtoto kulelewa na watu wote, kwa sababu kuna ishu ambayo imetajwa hapa ya uyatima. Anapokufa baba, anapofariki mama, mtoto anabaki kuwa ni mtoto tu, hana mlezi. Kwa hiyo turudishe utamaduni wetu wa kulea watoto kwa pamoja.